Takwimu za mchezaji huyo ambaye Simba wanamhitaji, na mpaka taarifa hizi ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba Chikumbutso yupo Dar es Salaam mpaka sasa, kwa maana yuko Tanzania sasa hivi, na msukumo wa mara kwanza alikuwa afanye majaribio, yeye akasema kama asijasaini sitaki kufanya majaribio, kama mnahitaji kunisaini moja kwa moja basi muamue kunisaini moja kwa moja, na sikini sio kwenda kufanya majaribio. Kwa hiyo yupo nchini, kwa taarifa ambazo niko nazo, yupo Tanzania na anasubiri tu kumalizana na Simba ili ajiunge na klabu. Kodi zake zinasoma kwamba alicheza michezo 39. Katika michezo 39 akafunga magoli 13 na akatoa asisi ya magoli 8. Na hiyo ndiyo takwimu zake alipokuwa katika timu ya Nyasa Big Bullet. Lakini habari gani mwanamichezo mwenzangu, huu ni wakati mzuri wa kupiga stori za kimichezo. Kama mnavyofahamu, kipindi hiki ni kipindi cha tetesi mbalimbali za usajili ambazo zinaendelea kutoka katika maeneo mbalimbali ambayo yanahusu vilabu tofauti tofauti, lakini kikubwa sana ni pale katika nyasi za wekundu wa Msimbazi Simba bado zinahitaji daluga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli ya kulisukuma gozi inaendelea kama ambavyo heshima ya Lunyas ilivyo. Mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana niweze kukupa taarifa ambazo pengine ulikuwa uzifahamu, lakini nikupe taarifa kuhusiana na klabu ya Simba ikiwa na mhitaji mchezaji anayefahamika kama Chikumbutso kutoka pale nchini Malawi, akifahamika Chikumbutso Salima kutoka nchini Malawi na anachezea timu ya Nyasa Big Bullet. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao Simba wamehitaji huduma yake ili aweze kuisaidia klabu hiyo. Na kumbuka msimu uliopita Nyasa Big Bullet sio timu ambayo ilikuwa imebeba ubingwa. Ubingwa ulikuwa umebebwa na timu nyingine, sio Nyasa Big Bullet. Kwa hiyo Nyasa Big Bullet licha kuto kufanya vizuri msimu uliopita, lakini mchezaji Chikumbutso Salima ndiye ambaye Simba mwenza kumuona kwamba huenda kawa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda ungetaka kumfahamu huyu mchezaji anacheza kwenye nafasi gani na pengine statistiki zake pale Malawi zikoje, hasa katika klabu ya Nyasa Big Bullet. Kumbuka klabu ya Nyasa Big Bullet pale Malawi ni miongoni mwa klabu kubwa sana yenye heshima kubwa sana, na hata Tanzania timu za Simba na Yanga sio kucheza na Nyasa Big Bullet na wanafahamu mziki wake ulivyo. Chikumbutso Salima anacheza kwenye kiungo lakini pia ni mshambuliaji kutoka pembeni, yani winga. Kwa hiyo ni kiungo mshambuliaji ambaye Simba wameona kama anawezekana msaada ndani ya klabu hiyo, kwa hiyo wameenda kumhitaji. Umri wake ni miaka 22. Amezaliwa mwaka 2003. Amezaliwa 2003 na huyo ni raia wa nchini Malawi ambaye Simba ameona huenda akawa na msaada sana kwao kama ataweza kusaidiwa ndani ya klabu hiyo ya Nyasa Big Bullet. Ukizungumzia asili yake alitokea wapi mpaka kufikia Nyasa Big Bullet, huyu ni mchezaji ambaye kama kawaida timu nyingi kubwa zinakuwa na reserve ambao wanakuwa na sehemu ambapo timu kubwa inakuwa na sehemu ambapo unaweza kwenda kuchukua wachezaji wako kutoka hizo timu. Mfano Yanga ilikuwa ni Toto Africa bila shaka, kama sio Pan Africa, Yanga ilikuwa inaenda kuwachukua wachezaji pale kama ilikuwa ni reserve team. Na Simba pia kipindi cha nyuma ilikuwa kuna Small Simba, si kuna timu gani ambazo Simba alikuwa ameweka sehemu kama reserve ya kwa ajili ya kwenda kuchukua wachezaji Nyasa Big Bullet wenyewe walikuwa wameweka wana academy yao inaitwa Bullet Reserve Academy ambayo huwa inakuwa inawatengeneza watoto mpaka kuwa wachezaji wakubwa. Sasa mchezaji huyo kwa maana Chikumbutso yeye alikuwa ametoka katika timu hizo na kwa maana academy hiyo, na mwisho siku akasema tunakuhitaji uje uitumikie, mara baada ya kung'ara na kuonekana na kipaji kikubwa. Mara baada sasa kutoka kwenye Nyasa Big Bullet, Reserve wakamchukua na baadaye wakampeleka kwa mkopo kwenda timu inaitwa Bangwe All Stars. Pale ndipo ambapo akaonyesha uwezo wake mkubwa, kwa sababu alipata nafasi ya kucheza vizuri na vitu kama hivyo, na ndipo Nyasa Big Bullet mwaka 2024 25 wakamwita kwenye kikosi chao sasa ili aweze kukitumikia kikosi hicho, na ndipo ambapo naenda kukupa takwimu za mchezaji huyo ambaye Simba wanamhitaji, na mpaka taarifa hizi ambazo nazipata sasa hivi ni kwamba Chikumbuso yupo Dar es Salaam mpaka sasa, kwa maana yuko Tanzania sasa hivi, na msukumo wa mara kwanza alikuwa afanye majaribio, yeye akasema kama asijasaini sitaki kufanya majaribio, kama mnahitaji kunisaini moja kwa moja basi muamue kunisaini moja kwa moja, na sikini sio kwenda kufanya majaribio. Kwa hiyo yupo nchini, kwa taarifa ambazo niko nazo, yupo Tanzania na anasubiri tu kumalizana na Simba ili ajiunge na klabu hiyo. Sasa rekodi zake za Nyasa Big Bullet akiwa tayari ameshajiunga na Nyasa Big Bullet, tuanze na Nyasa Reserve ambaye yeye aliingia mwaka 2022, 2023, yani alikuwepo toka muda mrefu, lakini mpaka 2022 ndio ikawa uwepo wake pale ukawa umeisha, lakini 2023 ndipo ambapo akajiunga na timu inaitwa Bangwe All Stars, akaenda kwa mkopo 2023. Ulivyoisha 2023 akang'ara, Nyasa Big Bullet akamwambia rudi nyumbani, wakamrudisha mwaka 2024 mpaka 25. Kwa hiyo alivyorudi pale rekodi zake zinasoma kwamba alicheza michezo 39. Katika michezo 39 akafunga magoli 13 na akatoa asisi ya magoli 8. Na hiyo ndiyo takwimu zake alipokuwa katika timu ya Nyasa Big Bullet. Lakini kwenye timu ya taifa ya Malawi ashawahi kuitwa mara nne. Kwa hiyo mwisho siku ni kwamba pia ni material ya timu ya taifa ya Malawi akicheza michezo minne hiyo ambayo aliitwa katika timu ya taifa ya Malawi. Lakini ukizungumzia kuhusiana na mafanikio yake alishawahi kubeba, wanasema kubeba tuzo ya Albert Clausius kwa mwezi wa Novemba kutokana na mchango wake mkubwa wa timu hiyo ya Nyasa Big Bullet. Alishapewa tuzo ya mchezaji bora katika michezo tofauti tofauti na ubora wake umejidhihirisha, na ndo maana Simba wakashawishika sana kumfata huyo mchezaji ambaye timu ya taifa ya Malawi alishia kushiriki kwa mashindano ya COSAFA na kufanya vizuri pia katika mashindano hayo na kuonyesha uwezo wake mkubwa sana. Lakini sifa za mchezaji ni zipi? Na ndo maana nataka nikwambia hapa, mchezaji ni mchezaji mwenye kasi kubwa na uwezo wa kuweza kumiliki mpira kwenye viwango vya juu kwa jinsi ambavyo watu wanavyoweza kumfahamu. Anaweza kutoa pasi nzuri, kufunga mabao na kusababisha ushindi wa timu yake, kwa maana kutoa mchango kwa aina tofauti. Huwa amekulia katika mfumo wa academy kwa misingi ile ya timu, kwa sababu umecheza pia na ndoto za kucheza timu kubwa kama Nyasa Big Bullet, kwa amekulia katika misingi bora kabisa ya ukuaji katika timu. Na amekuwa mchango katika mafanikio ya Nyasa mwaka msimu wa 2024 25. Licha ya kwamba Nyasa Big Bullet hawakuchukua ubingwa, lakini amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya klabu hiyo. Huyo ndo mchezaji ambaye Simba wanamtaka aweze kujiunga na timu hiyo. Lakini licha nimezungumzia kwenye ligi, lakini kwenye ligi kafunga magoli, lakini pia kwenye mashindano ya wanasema FA pia akashinda huko. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba wameona kwamba huenda wakapata dodo chini ya mwembe, yani mwembe umedondosha dodo na maisha yakaendelea, kwa sababu Nyasa Big Bullet ni timu kubwa na Simba pia ni timu kubwa. Kwa hiyo kwenda kumchukua mchezaji pale Nyasa inawezekana Nyasa wakakubali tu kwamba bwana, hebu chukueni huyo mchezaji, tupeni pesa na maisha yaendelee. Lakini kikubwa ni kwamba Simba mpaka sasa wako katika harakati za kumpata mchezaji aliyekulia katika viunga vya Nyasa Big Bullet pale nchini Malawi. Ni mchezaji ambaye ana kitu ambacho unaweza ukaona kwa upande wa Simba, huenda Simba wakawa wamepata kitu kutokana na rekodi hizi, lakini huenda labda tukatofautisha kati ya soka la Malawi na Tanzania, pengine tukaona labda kuna utofauti, lakini Simba wameenda kumfata mchezaji huyo Chikumbuso Salima kutoka nchini Malawi akichezea timu ya Nyasa Big Bullet. Ngoja tusubiri nini ambacho kitaenda kutokea hata dili hii mpaka kukamilika na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Mpaka wakati mwingine, chao.